Ilianza kwa kumuuma yeye mwenyewe, akachukua tu ni jambo rahisi tu, akaenda hospitali ambayo iliyo karibu, private hospital. Then alipodungwa hiyo shindano tu ya tetanus, akaamua ya kwamba ako safe. So Jumapili iliyopita hiyo punda pia imeenda imemwangushia mtoto na imeuma ule kijana wake ambaye ni mtu mzima, kwa sababu mtu ambaye ako na miaka 38 sio mtoto. So ameumwa mkono na umefunjwa, na ile kitu ambao imefanya tukuje ni kwa sababu ukiona tabia kama zile ziko na mnyama yoyote, sio vizuri kuchukulia ya kwamba ni kawaida. Na ndivyo nataka kuhimiza mwananchi yoyote ya kwamba akifikia kuumwa na mnyama yoyote, ni vizuri hata kama atapata first aid kwa private hospital, a make sure ya kwamba ameenda a public general hospital ili akapate kuhudumiwa na akapate kupona, kwa sababu kuna huu ugonjwa ambao ni wa kichaa ama rabies, na huwezi jua ule mnyama ako sawa na yule ambao hayuko sawa. Na kwa hivyo vile tumeingia kwa mboma, tumekuja na watu wa agriculture, wamepigia wale watu ambao wanachukuanga punda na wanawaweka ili iwe ya kwamba kama huyu mama hahitaji hii punda, au watu waelekezwe kwa hii mboma, badala ya punda akose maisha yake, apate kuchukuliwa na apate kulindwa. Kwa hivyo kuanzia sasa mama tunampeleka hospitali ili akaende akahudumiwe, na then pia mama anataka usaidizi kwa sababu wakati alienda hospitali aliambiwa kila ndawa yoyote hiyo ya kichaa ambao ni rabies ni lazima kila shindano alipie 1,000. Na jana hiyo 1,000 ndio alikuwa nayo na ndio alitoa. Kwa hivyo ni mzigo, lakini tunaomba vile anaweza saidika ili apate kupona.
Siku ilikuwa Jumapili. Punda ilipotoka polini ilikimbia kwa jirani wetu. Kijana akaiende huko. Kutoka aiende huko, mahali ilikuwa imeenda, walipokuwa anapanda ikamwangusha chini. Ndipo ikamuuma mkono na bega. Na ilimuuma mkono na bega. Sasa wakaitana, majirani ndio waliitana, kukatoka mtu huku nyumbani aende kuokoa kijana. Hii punda tuiona akiwa na shida, ingawa hiyo siku ilikuwa Jumapili. Sasa kijana ako hospitali amelazwa. Hii punda ikuangi na shida, ni hivyo tu kuumana hiyo siku. Huwa inafanya kazi, inachota maji, sijui ni nini itokee hiyo siku. Mi hata mi niko na yangu na haijaiuma mtu. Lakini usikia punda usinaumana, lakini siona. Ni hiyo tu siku niliona imeuma huyo kijana. Siona ikiuma mtu. Juu akiachiliwa punda huwa kama hafanyi kazi, saa zingine anakuwa na umang'aa. Inataka ifanyishwe kazi. Kama ni kuchota maji au anachota kila siku ndio awe mtulivu. Kama hafanyi kazi ni adui kwa watu. Na sisi tunapenda punda. Manake huku kwetu ng'ombe haziwezi kafanya kazi. Mashamba ni mandogo, njia ni ndogo. Lakini punda mahali anaweza enda chota maji, anaweza kukubebea mchanga, changalawe wakati wa kujenga. Tunaipenda kwa sababu ya kutufanyia kazi kama hizo. Punda kama ameachiliwa atakuwa mang'aa. Sinasema atakuwa mang'aa manake ameachiliwa. Lakini kama anachoka anafanyishwa kazi, hatakuwa na ile time ya kukimbizana na watu.
Sasa mimi nilikuwa naenda kwenye naifunganga. Sasa ilikuwa na mwingine, lakini huyu mwingine hakuwa wa kike, alikuwa wa kiume. Sasa nilikuwa naenda kuwatenganisha wakiwa wanafikana. Kitambo nifurute kamba, nifungie mahali, ndiye akakuja. Akakuja mkono wangu wa right. Si ndiye nikizungusha kamba kwa mti, akaniuma. Kitambo na nikateleza sababu hiyo siku kulikuwa na mvua. Nikateleza nikaanguka. Sasa nikiita mtu akaniuma kitole moja hii ya mkono wa left. Alafu watu kijana mwingine akakuja akaipika mawe ikatoka. After ameniuma Tukakaa hiyo Thursday, tukakaa Friday, tukakaa Saturday, tukakaa Sunday. Hiyo Sunday usiku punda si mwenye amemfungua akakimbia kwenye anaendaga kwa huu jirani huu enye na hiyo punda ya kike. Sasa akaenda kumpandisha huku nyumbani. Kitambo amfurute ampandishe, akamkimbilia, ndiye akamuuma mkono akamvunja.
Akauma nani?
Akauma huu kijana wangu akamvunja mkono. Kijana tukampeleka hiyo na usiku hospitali, akaenda akatibiwa, akapelekwa theater, akaoshwa kitonda na akafungwa. Halafu kutoka hapo akapelekwa kwa ward, ako ward 3. Niko na uoga kwa kukaa na hiyo punda. Sitakaa naye.
Tuambie kwa nini hautakaa nayo?
Sababu inaweza enda hata kwa mfano inaweza enda kwa vile vile, kwa sababu inajua kwenye inaendanga, ilete madhara ingine ama iumize mtu mwingine hata kama sio wa hapa kwangu. Si unaona hiyo itakuwa gharama kubwa, sababu mpaka nitipishe huu mtu. Kwa vile amenipeleka hata hasara, niko na jambo mbili. Naweza kumuua ama nende nimuuse.
Sasa ulikuwa unafikiria kumuua aje?
Nilikuwa namfikiri kwanza kama ya kutoka jana sikumpea chakula. Nimemkalisha bila asikie njaa, ndio afungue nguvu. Ndio kama ni kumuua nimuue rahisi. Sasa hata nimemfungia na kamba nyingi. Kwanza kuna moja nataka kumnyonga nayo. Ni vile ako na nguvu. Nimemfunga mguu, mkono na kwa shingo kuko na kamba tatu. Mi naonanga zenyewe si saa zingine zikiumana. Sasa singejua kama zinaweza uma mtu. Sijui kama ni mchezo yao ya kuumana, zinapandishana vichwa, sinaonanga kama zinacheza. Lakini baadaye nikakuja kugundua ati ina wakati wake. Sasa ilikuwa inatafuta nini? Inatafuta mwenzake. Na ni vile hata mwenzake naye anafungiwa.
Nacho niteremsha mic. Na ninaona ana alama. Sijui
Alama tulikuwa tumemkonga tukitaka kumuua na tukagundua hata yeye ako na anakuanga na nguvu. Tukamwachilia. Alama yangu ni iko kwa hii mkono. Ni na ni hii na ingine ni kitole.
ongea. So hapo ndiye alikuuma.
Hapo ndio alikuwa nikuwa najaribu kumwambia enda, akaniuma hapa. Hapa nilikuwa nafungia kamba kwa sababu niliona kama anakuja. Sasa nikijaribu kufungia kamba kwa mti ndiye akakuja. Sasa sijui ni yeye ameniuma ama ni hiyo kijingi, lakini ilikuwa na alama za meno. Nilikuwa nimevaa nguo nyingi, haikunipikia kwa mwili.
Vunjika mguu.
Ilijaribu ilimvunja mkono sababu ilimuuma, na nasikianga funda ikiuma nyama itokangi. Sasa kitambo imuume ikashikilia hiyo nyama ya mkono yake, ndio ikakuja ikafukuzwa na hao majirani ikamuondokea. Alitungwa jana.
Na ni yeye amenunua, aliambiwa hakuna madawa.
Nimenunua jana. Kwanza nikiwa nishaingia kwa gari nikuje huku nyumbani, ndio niliitwa na daktari akaniambia nirudi ninunue hiyo dawa. Nikaenda nikanunua.
Tuambie uliambiwa hakuna madawa. Hiyo dawa.
Niliambiwa kwa hospitali hiyo dawa ikuangi. Wawekangi sababu ni kitu ambao ni kama sijui inatumika kwa wakati ule. Ni kama ile ya kudunga kuku ya pasnate.
So na wewe mbona pia hujaenda kudungwa hiyo sindano?
Sikuwa najua kama iko na madhara hata mimi. Nilifanya kwenda kutibiwa na nikaona ni kama nimefika. So, sasa ndio sasa wakati watu wa agriculture walikuja ndio wakanielezea inabidi hata mimi nende nitungwe hiyo sindano.
Sasa ambia watu mtu mwenye anaweza kusaidia ndio upate pesa ya kununua hiyo dawa ndio utibiwe.
Hata wewe utibiwe.
Ati niseme sasa hata mimi sina saa hii. Mtoto anataka dawa ya kutibiwa hiyo dosi ya siku 5, na mi hata sina pesa na niko hapo nyumbani, siendi kazi siku hizi.
So ungeomba.
Naomba hata kama kunaweza jitokezea mtu wa kunisaidia, anisaidie.
Unajua punda akiwa kuko na kike mahali, Na iko nafasi ya kuzaa. Hata akikimbia huko, usiwahi enda huko. Ukienda kuwatenganisha, hiyo punda hata inaweza kukuua. Kwa sababu kila kitu iko na haja yake kama binadamu. Punda alikuwa anakimbilia mwanamke. Yaani hii punda kike ndio inakuanga na hii pumzi ya kunini kuzaa. Saa ikiwa ikisikia hivi, hata kama ni mbali aji, inaenda huko mpaka imalize hiyo anja ndio irudi. Ukinyima hata inaweza kukuua.
Mang'oi ni mauma nagulo yayo wawe ni mauma na
Kwanza kama
Ndiye ya Monica, tunawe na kwita Monica. Aye ndina.
Ah. Ah.
Hello.
Imemuuma mpaka amesikia uchungu.
Nesa Monica.
Kume ina yake. Kwe poetesi. Na wapi yeye kana neki.
Hello.
Si saa hiyo ilikuwa imeshika huyo mtu mkono, ilikuwa inaachilia.
Leta ya kuoko. Si ndio? Na ilikuwa imekatalia na mkono. Sasa ungefanyaje? Si ni kumuokoa? Na kwanza kona. Ng'ombe
Punda.
Eh? Eh? Yes. Ijawe kanda mundu ungi. Ninye nikia. Na nuga
Mama, letea chakula tafadhali, usi.
Mang'oya matero. Ivu. Maitwa hivyo. Iyo yako kwekalu mang'oi na mayo kuma. Lakini ila ku
Olera.
Mm.
Zama bai madala.
Bado unaiogopa, si ndio?
Bado naiogopa, hata unaona najaribu kuikuta lakini niko na uoga.
Mm.
Sababu inaweza nirukia iniume tena.
Eh. Uishike shike. Mm. So ukivuruta itatoka na punda itatoka.
Hapana, cha amefunga.
Eh?
Shikilia.
Amefunga.
Oh.
Muulize mambo ya hiyo kijana. Yesu aliambiwa hakuna dawa, yeye mwenyewe
Tuna kala walemba.
Ah.
Ye na ni wana. Kubendo kile kwa ngai kubendo.
Ona hiyo na tena sio hivi ile no. Labda wajira chao
Mambo
Eh.
Sikiza, huyu anasema
tumalizane.
Eh.
punda kama inachumbia haupaswi kuikaribia.
Eh.
Huifai kuikaribia kama inachumbia.
Sikia.
So ilikuwa inachumbia.
Sasa inakuanga siku moja ya hiyo kitu.
Manake hizi hata barua ziko nayo.
Mko na mabarua?
Huwezi kukaa na vitu kama hizi.
Ilikuumiza sana.